Na waheshimiwa wabunge, ningeomba sana tusikilizane. Swala la mabadiliko ya sheria ya sukari ambalo Mheshimiwa Waziri amelizungumza hapa, sheria ya sukari namba 6, katika mabadiliko yake kwenye kipengele namba 2 anasema kufanya marekebisho kwenye kanuni ya NFRA kujumuisha sukari kuwa sehemu ya usalama wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia food security kwenye sheria yetu food security na tafsiri hii: all people at all time have physical, social and economic access to sufficient and safe food to meet their nutrition need for an active and healthy life. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la sukari, wananchi wanasikiliza huko nje in a very sensitive way. Kwa nini nazungumza hili Mheshimiwa Mwenyekiti? Waziri, nikupongeze sana Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Kilimo na Waziri wa Mipango kwa kuja na huu mkakati. Na hapa hesabu ni ndogo sana, hesabu ni ndogo sana. Watanzania mnaotusikiliza, mlioko nje na mlioko hapa, hesabu ni ndogo sana. Hawa watu kwenye swala la sukari, serikali iliona ni tija iwape wenye viwanda kuagiza sukari nje inapotokea gap sugar. Iliona ina tija. Lakini hawa watu kutokana na imani waliopewa na serikali, wanapewa vibali wakaagize sukari. Wao wamegeuza mchezo, vibali wanakaa navyo na vingine wanaviuza. Wakiviuza vibali hivi, sukari inachelewa kutoka nje ili kujaza lile gap, na hatimaye sukari ya ndani inapanda bei. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe na wasije kaja na hoja kwamba serikali hailindi viwanda. Hakuna wakati ambapo viwanda vya sukari vimejengwa kama kipindi hiki serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini katika kipindi hiki serikali tayari na maeneo ya Busega, maeneo ya Iringa inaandaa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vya sukari. Hoja ya kulinda viwanda vya ndani sio msingi. Hoja ni maisha ya Watanzania walioko kule nje, ambao sukari ilifika shilingi 7,000, shilingi 11,000. Hatuwezi kuwa na hoja ya kulinda viwanda vya ndani na watu ambao wanaifanyia sabotage serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wana nguvu tunajua. Na kuna maneno yamezungumzwa hapa na mwandishi mmoja anasema hivi: older men declare war but it is the youth that must fight. Vijana wa Wizara ya Kilimo wanajitahidi kupambana na jambo la sukari. Na bahati mbaya sana nimesoma political science. Wanasema the most peripheral countries zinakuwa driven by events. Watanzania ni wasaulifu. Juzi tu hapa alikuwa anapiga kelele ya sukari, hakuna mbunge alikuwa anaenda kufanya mkutano.
Taarifa.
Mabadiliko ya sheria haya Mheshimiwa Mwenyekiti yana
Taarifa.
Mheshimiwa Sanga,
Mheshimiwa Mwenyekiti unilinde, natetea maslahi ya nchi.
naomba uketi.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji.
Naomba uketi. Hii ni taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Sanga, zisizidi taarifa mbili.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Ni katika bunge hili hili serikali imeongeza bajeti katika Wizara ya Kilimo, hususan katika component ya umwagiliaji. Sasa nataka nimpe taarifa kwamba tunavyoongelea umwagiliaji tunaongelea kupanua mashamba makubwa ya miwa ili tuweze kuzalisha sukari za kutosha, ili tuwe na malighafi na tuzalishe hapa nchini, tutengeneze ajira. Tunavyoongelea kununua sukari nje, tunaongelea kutengeneza ajira Brazil na maeneo mengine.
Mheshimiwa Sanga unapokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sanga, naomba uwe na uvumilivu kidogo.
hajui anachokizungumza.
Mheshimiwa Sanga, sijakuruhusu.
Na hajui anachokizungumza. Mheshimiwa
Mheshimiwa Sanga, uketi tafadhali. Zima maiki Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Sanga, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Anatropia?
Mwenyekiti, sipokei. Kwa nini sipokei? Sisi sukari yetu kwenye hivi viwanda, Mheshimiwa Rais analinda kabisa ajira na viwanda vya Tanzania. Nataka nikwambie kinachofanyika, simple tu. Kilombero inafanya expansion saizi, ni serikali hii imeruhusu. Kagera imefanya expansion, ni serikali hii inaruhusu, na Watanzania wako huko. Tunachokizungumzia, viwanda tulivyonavyo havina utoshelevu wa uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo serikali hii kwenye kupambana huwa inakuwepo na ile gap sugar, inawaruhusu waagize sukari nje. Kuwapa kibali waagize sukari nje, wale watu wanavificha vibali mfukoni, mwisho wa siku bei ya ndani inapanda. Watu kama hao unawaruhusuje waonee huruma kwenye swala kama hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe jambo moja. Swala la sukari ni sensitive, ni usalama wa nchi, na ipongeza serikali kuleta mabadiliko ya sheria. Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa hiki anachoenda kukifanya. Hatuwezi kuruhusu monopolization ya soko. Hatuwezi kuruhusu monopolization ya soko ya watu 7 ambao wanakaa mkakati. Nakupa tu mfano mmoja, watu wanaotetea watu walipewa tani 15,000 waagize sukari, wameleta tani 2,300 ndani ya miezi 6 sukari haipo nchini, ili bei ya ndani ipande. Watanzania wako Tunduma wanaona sukari kutoka Zambia inatoka inakuja kwa bei nafuu.
Wako Kyela, naona sukari kutoka Malawi inakuja kwa bei nafuu. Tanzania tunaumiza watu wetu, unaenda kuwatetea kwamba watu wanafanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, it was hii tunaita sukari ilikuwa jera. Sasa tunataka kuiokoa sukari yetu iweze kwenda kwa Tanzania. Niombe serikali na niaishawishi bunge, yeyote anayepinga mabadiliko ya sheria, maana yake anasema nini? Maana yake anasema sukari iendelee kupanda bei, kwa sababu hao watu tunawaruhusu waendelee kuagiza sukari kidogo ili sukari bei ya ndani iweze kupanda bei. Niliombe bunge, iungeni mkono serikali kwenye ajenda ya sukari. Mheshimiwa Rais amenuia kuishusha bei ya sukari kwenye taifa letu.
Hitimisha Mheshimiwa. Asante.
Hatuwezi kukubali watu wachache wa monopolize soko, na hizi nguvu wanazozitumia huko nje kwenye media, hizo nguvu wanazotumika kushawishi hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzikatae, tutetee maslahi ya taifa letu, tuwatetea Tanzania.
Asante Mheshimiwa Sanga. Asante. Asante Mheshimiwa Sanga.
Ninawatetea wana Makete walioko Bulongwa, walioko Ipelele, walioko Upila, wanaopambania nchi yao na sio kitu kingine kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kupongeza Mheshimiwa Waziri na kupongeza Waziri wa Mipango.
Asante sana.
Songeni mbele, tuko tayari kuwakingia kifua. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akiintervene.
Asante Mheshimiwa Sanga.
Ulikuwa dakika zangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa dakika zangu, dakika ya mwisho.
Taarifa.
Dakika ya mwisho Mwenyekiti, hakuna cha taarifa hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu, dakika moja.
Asante Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Sanga, nimekupa muda wa kutosha, tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto ya mbolea.
Mheshimiwa Sanga, nimekupa muda tafadhali. Naomba tuwatendee haki wabunge wengine. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Sanga.